Akizungumza na wanahabari, katibu mkuu wa chuo hicho Monica Wangui amewataka wanafunzi wote wa kike kuchukua tahadhari wanapojihusisha kwa mahusiano.
Deep sorrow in the announcement of death of one of our own, Comrade Sharon Keah. She was allegedly killed by a foreigner in our own country. According to the pathologist, results show that she was pushed and bleeded for more than 1 hour and caused clotting in her head. Comrade, we stand with Sharon and will also continue to caution our fellow ladies, to our fellow lady students to really take care as they as to take care in their relationship. And we wish to have such case to prevent such case in near future. When they are choosing their partners, they should choose wisely and get a clear information on the people they are getting involved to.
Serikali tafadhali tuambieni kama yupo yeyote yule anayestahili kuchukua sheria mkononi, basi huyo jamaa mwachilieni akuje tuchukue sheria wapi? Mkononi, si ndio? Akuje tuchukue sheria nini? Mkononi. Na kama hakuna anayestahili kuchukua sheria mkononi, haki ionekane, haki itendeke. We as the comrades, we are very sad, na hili jambo linahuzunisha kabisa. Tunataka haki, justice for Sharon, hakuna jambo lengine, na haturudi nyuma hadi tuhakikishe kwamba haki imetendeka.
Rafiki yake mwenda zake pia amemkumbuka Sharon kama mwanafunzi aliyependa wote na mwenye kujitolea ili kufikia malengo yake.
Dreams zake zimefika, zilikuwa kwa macho yake kabisa, unaona. Na sasa sisi tulikuwa tunamwaminia, tulikuwa tumemcelebrate even last month vile alikuwa outgoing model. So sisi tunahuzunika sana na tunaweza penda kucall on the Ministry of Tourism wa set policies zenye zina safeguard the local people, people wenye wako creativity na watu wanataka foreign investments. Hatuwezi furahia foreigners wanakuja huku na wana exploit our local people. Some of us here tuko Mombasa kwa sababu tunajaribu kupromote domestic tourism. Na tukikuja tukiona foreigners wanakuja huku kututembelea, kufurahia kazi yetu na kufurahia kenye Mungu ametupatia. Tena hao hao ndo wanakuja wanachukua maisha yetu kutuua. So sisi tunataka kusema serikali ichukue hatua, kwa sababu kama mmoja anaweza malizwa hivyo na mtu atoroke, wengine sasa sisi tutasema nini? Kama mimi hapa, mimi ni mwanafunzi wa tourism. Sasa hii kuna hiyo mentality inataka kuniingilia, inataka kunifunga, inanionyesha hawa watu wakikuja huku they are not safe for us.
Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa polisi eneo bunge la Nyali amesema mshukiwa huyo ambaye ni raia wa nchi jirani ya Uganda alitiwa mbaroni.
Sub County Police Commander Nyali. Kuna ile incident mnafikiria mmeipata ya msichana aliweza kusukumwa na mwanamume kwa ile apartment inaitwa Sunside apartment within Nyali Sub County jana usiku kama saa 9 hivi. So tulipata report na maofisa wakaswing the action. Walipoenda walipata kweli msichana ameanguka hapo chini and she was totally unconscious, lakini mwanamume amefanya nini? Amepotea. Tangu usiku huo wote officers have been on the trail kutafuta nani huyo mwanamume. Huyo mwanamume ametafutwa kutoka asubuhi, na by good luck and a cooperation between members of the public and the officers of the force or the service rather, wameweza kupata huyo mwanamume na wakamshika, atashtakiwa na murder, kwa sababu kitendo cha kutupa mtu kutoka katika that floor almost 75 meters higher, obvious utajua tu atafanya nini, atakufa.
Sharon alikuwa mwanafunzi katika chuo cha kiufundi cha Kenya Coast akisomea shahada ya fasheni. Sharon atapumzishwa wiki ijayo Jumatatu katika makaburi ya Mbaraki. Anthony Muthiani, Undugu TV, Mombasa.